Kesho bora inatengenezwa leo kwa kila mmoja kupanga kile anachokipenda kukipata kwa wakati ujao. Hivyo tu basi. Kwenye anga la kimataifa kuna wazawa ambao walipata nafasi ya kuonyesha uwezo wao ndani ya uwanja katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na kuvuja jasho kinoma noma katika kutimiza majukumu yao. Hapa tunakuletea baadhi ya wazawa ambao walipata nafasi ya kuzipambania timu za Yanga na Simba ambazo mwendo wake katika ligi ya mabingwa Afrika haujawa katika ubora namna hii. Jobu, mtu wa kazi kama jina lake Dickson Job, mechi zote tatu za hatua ya makundi kakiwasha kinoma noma, akikomba dakika zote 90 mwanzo mwisho. Jumla ni dakika 270 kakomba, akiwa kaonyeshwa kadi mbili za njano, ilikuwa dhidi ya Al Ahly na mchezo dhidi ya Medeama ya Ghana. Kibabage, Nickson Kibabage, kazini kwake kuna kazi, hivyo ili apate nafasi ni lazima mwenye kazi awe kwenye kazi nyingine. Katika mechi tatu za ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi ni mechi mbili kacheza. Mchezo wa kwanza alikuwa dhidi ya Al Ahly uwanja wa Mkapa, aliingia ikitokea benchi baada ya alianza kazi Joyce Lomalisa kupata maumivu. Kwenye mchezo wa pili dhidi ya Medeama alianza kikosi cha kwanza na kukomba dakika zote 90. Ni dakika 146 kakomba kwenye mechi mbili alizocheza, huku akiwa shuhuda ukuta ukiokota mabao mawili kwenye mechi mbili alizopata zali la kucheza, ule mmoja dhidi ya CR Belouizdad ni mabao 3-0, Yanga walifungwa. Nondo, nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto yupo kwenye upande wa ulinzi akiwa kacheza mechi mbili na kukomba dakika 180 dhidi ya Al Ahly na mchezo dhidi ya Medeama. Katika mchezo dhidi ya Al Ahly uwanja wa Mkapa alikuwa shuhuda wakigawana pointi 1-1 sawa na ule wa ugenini dhidi ya Medeama. Ibrahim Abdalla, wengi wanapenda kumuita Baka, kacheza mechi tatu za hatua ya makundi akikomba dakika 270. Mchezo wa ugenini dhidi ya Medeama alionyeshwa kadi ya njano alipokuwa akitimiza majukumu yake. Clement Mzize, eneo la ushambuliaji ni Clement Mzize, alipata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza mchezo dhidi ya Al Ahly uwanja wa Mkapa, na mchezo dhidi ya Medeama alianza kikosi cha kwanza alipokomba dakika 61. Shomari Kapombe, kwenye eneo la ulinzi ndani ya kikosi cha Simba, Shomari Kapombe kwenye mechi tatu za hatua ya makundi ni mechi mbili kacheza akikomba dakika 180. Alikosekana kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas uwanja wa Mkapa, ni Israel Mwenda alibeba mikoba yake. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, jasho lake lilivuja katika mechi tatu kimataifa hatua ya makundi akiwa kakomba dakika 270. Akianza dakika ya mwanzo jasho linavuja mpaka dakika ile ya mwamuzi kupuliza kipyenga. Mzamiru Yasini, mechi tatu kapata nafasi ya kuonyesha uwezo wake kiungo huyo wa kazi. Mchezo mmoja alianza kikosi cha kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, huku mechi mbili akianzia benchi dhidi ya Jwaneng Galaxy na Wydad Casablanca, ambapo alichukua mikoba ya Sadio Kanouté. Kibu Dennis. Kibu Dennis kiungo mshambuliaji wa Simba, mechi zote tatu kaanza kikosi cha kwanza, lakini hakuwa na zali la kukomba dakika zote 90 uwanjani. Ilikuwa dakika 70 dhidi ya ASEC Mimosas, dakika 77 dhidi ya Jwaneng Galaxy na dakika 75 dhidi ya Wydad Casablanca.